JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Na wasalimu ndugu wapenzi kutoka JPS Online TV. Mtazamaji wako ni Freedom Mafunguo, mwanaume asiyekuwa na michepuko, chuma cha reli gusa unase Mr Vibration. Kwa sababu anataga chukuma, kwa Kiswahili anataga mtetemo au mkongole. Na leo mnaona karibu yangu hapa ni moja kati ya wana MEDEJ. Hapa tuko na moja kati ya mbeba maono wa wana MEDEJ, vile vile tuko na moja kati ya memba wa wana MEDEJ. Leo alikuwa na jambo lao na wana jambo lao mpaka sasa hivi ni sherehe ya maadhimisho ya nchi yetu ya Kongo. Tukizungumzia maadhimisho, yani siku ya uhuru wa Kongo. Vile vile pia ni sherehe ambayo inahusu MEDEJ na wametoa elimu mbalimbali, elimu kadha wa kadha kuhusiana na vijana. Tunakwenda kupiga story na kiongozi. Bwana vipi kiongozi?
Safi, ni kwema.
Kwema, usalama upo?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli, wai upo, sijui upande wako.
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hivi MEDEJ mna kauli mbiu ambayo labda mnaitumia kivipi yani?
Ya, ukizungumzia MEDEJ unazungumzia huduma ya kuelimisha vijana ambayo tunasema education à la jeunesse.
Kwa hiyo ninaposema MEDEJ yenyewe huwa mnajibu
Education à la jeunesse.
Education à la jeunesse, ambayo ndio maana kuu ya kusema elimu ya kuelimisha vijana. I think leo naona kuna hafla, kuna sherehe kifupi. Unaweza ukatufafanulia ama kufafanulia mashabiki hii sherehe inahusu nini hasa, tofauti na nilivyoitambulisha awali?
Okay, sawa. Nafikiri malengo yetu sio mbali sana na yale uliyosema. Moja ni kuazimisha uhuru wa nchi yetu. Na hapo hapo labda unaweza ukauliza mnawezaje kuazimisha uhuru wa nchi yenu na ilihali ikiwa ni tarehe 29, hatujafikia tarehe 30 bado. Ni kutokana na changamoto, tuko kwenye miji miwili, mipangilio yetu na mipangilio ya wenye mji yako tofauti. Kwa hiyo tulifanya hivi kutokana na taratibu, kwa sababu miongoni mwetu pia ni wa moja kati ya wakimbizi ambao tunatakiwa kwenda kwenye mgao kesho. Kwa hiyo mgao ni moja kati ya sababu iliyotufanya tuweze kuifanya maadhimisho haya siku hii ya tarehe 29 kwa sababu ya kuepuka nini? Ratiba mbili kuingiliana. Na kitu kingine ni kwa malengo pia kuendelea kuelimisha vijana, kwa sababu katika mazingira ambayo tunaishi vijana bado wanahitaji sana elimu zaidi ya kitu kingine, kwa sababu tumekuwa ni watu ambao tuna mapokezi makubwa sana hasa kwenye mila na tamaduni za watu wengine, hali inayopelekea tunakuwa na madhara mengi na tunaitwa ni vijana waliopotoka, kiasi kwamba kwa wasomi wanatafsiri hichi kizazi kama kizazi kilichochanganyikiwa kutokana na kwamba mapokezi ya mila ya kigeni yamekuwa mengi. Kwa hiyo sababu yetu ya pili pia kuweza kufanya hili ni kuendelea kuelimisha vijana jinsi ya kuweza kujijua, kujielewa na kuendelea kujisimamia kuwa kama vijana. Ya, nafikiri kwa machache naweza nikaongea hayo.
Asante sana. Na umezungumzia kuhusiana na swala la maadhimisho ya nchi yetu ya Kongo. Ukasema kuhusiana na swala la tarehe. Pia nilitaka niweze kuuliza ile swali, umeniwahi. Ni kwamba mmesherehekea leo kutokana na hali ya hewa sio nzuri, ikitegemea sheria zilizoko hapa nchini Tanzania. Kesho kutakuwa kuna majukumu mengine ambayo kama ya mgao. Kwa basi yatakubana kusema kwamba huwezi ukashiriki vizuri kusherehekea sikukuu ya nchi yako ya Kongo. Basi ukasema kwamba leo pia sherehe inahusu maudhui kadha wa kadha ambao yanaelimisha vijana kutokana na mmomonyoko wa maadili, kitu kama na hicho. Basi ningependa kurudi nyuma tena, wewe MEDEJ ni kama nani?
Okay. Nikizungumzia MEDEJ na maanisha ninavyosimama MEDEJ ni msimamizi au mwakilishi wa vijana wengine wengi wasiokuwa hapa. Kwa sababu miongoni kati ya malengo ya MEDEJ ni kumwelimisha kijana elimu ya maisha, kujua jinsi ya kuweza kujijua, kujisimamia, lakini pia kujielewa. Kwa sababu tukiwa kama vijana kuna mambo mengi tunashindwa kuyafanya, moja kwa sababu ya kukosa usimamizi, lakini pili kutokushindwa kujijua sisi ni akina nani, na tatu kutokuelewa tunachokifanya sisi ni kipi. Kwa hiyo tumesimama hapa au malengo kama MEDEJ, kutokana na nilivyozungumzia hapo mwanzoni, tuko hapa kwa niaba hiyo. Na nikiwa kama mwana MEDEJ nimesema mimi ni mwakilishi wa watu wengine ambao wako hapa kwa kuweza kuyawakilisha malengo hayo kwa vijana wengine ambao wako hapa.
Kwa wale wasiokufahamu, labda ungejitambulisha hata kwa majina kiufupi.
Okay, asante sana. Mimi kwa jina naitwa Faraja Peter Mtenga, ya mkaji wa Nyarugusu, kambi ya wakimbizi, zone ya 6, ara ya kwanza, 12 kwa 2. Of course ni baba wa familia, Nimeoa na nina watoto. Lakini ukiachia hilo pia ni Mkristo, nampenda Yesu. Amin. Na sali katika dhehebu la Methodisti Huru sekta ya pili, iko pale M ya kwanza. Ya. Na ukija kwenye uhusika wa huduma, nasimama kama msimamizi, nikiwa na maana kwamba mimi ndo mwenyekiti wa huduma ya MEDEJ kwa sasa. Yes. Ndo kama utambulisho wangu, na sorry nilisahau occupation. Unajua tukiwa kama vijana lazima tuna zile hatua za kujishughulisha. I mean, mi tukizungumzia swala la ajira, najishughulisha na kazi za ufundi stadi za mikono. Mi ni fundi cherehani. Ya, ni kazi ninayoifanya. Yes.
Asante sana ndugu muongozi wa MEDEJ kwa kuweza kutupa utambulisho wako, vile vile pia na kuweza kutuambia mambo kadha ya kadha yanayoweza kuihusu sherehe kwa siku ya leo, sherehe ya MEDEJ. Tunazungumzia sherehe ya MEDEJ ambayo imebeba maana halisi ya kuadhimisha siku ya nchi yetu ya Kongo, vile vile pia na wana MEDEJ kusherekea. Basi hebu tumrudie bimdada hapa. Dada, mambo?
Poa, niko poa.
Uko fresh eh? Za kupendeza.
Ni nzuri.
Kwa wale wasiokufahamu unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Neema.
Mm.
Umependeza sana lakini Neema.
Asante.
Kwa umbea zaidi sana ningependa hata kujua umetumia gharama ya shilingi ngapi kuanza kichwani hadi hapo miguuni.
Kwanza kabisa kichwani nimechukua kitu kama cha 50 hivi, na kanzu nimechukua 50 pia, na chini nimevaa 25.
Kwa inakuja kuwa 125,000.
Ndio.
Umetisha sana. Wanja nao ni wa shilingi ngapi?
Wanja ni 5,000 pia, pamoja na shedo ni 5,000. Najua wale warembo wanafahamu hilo kwamba zinatokea wanja za 5,000.
Kwa ni laki na sijui 35,000 hivi. Da, umeupiga mwingi. Basi turudi, siku ya leo ni siku gani kwako?
Ya, siku ya leo ni siku ya furaha kwangu, ya, kwa sababu tuko hapa kwenye sherehe yetu ya MEDEJ ambayo inaelimisha vijana ya namna ya kujisimamia kwenye uvaaji, pia namna ya kuishi na jamii, hata nyumbani kuona mabadiliko wazazi kwamba unaelimika, tunaelimishwa na MEDEJ.
Mmeelimishwa na MEDEJ.
Ya.
Hivi unahisi toka umejiunga na MEDEJ ulikuwa na hali gani na sasa hivi una hali gani?
Ya, kwanza mimi nashukuru sana kujiunga MEDEJ kwa sababu kiukweli nilikuwa ni mtovu wa nidhamu sana nyumbani. Lakini kuanza nilipoingia kwenye kikundi cha MEDEJ ni kwamba mabadiliko mimi mwenyewe naanza kuyaona, naanza kuvaa kwa heshima ya, na vile vile hata jamii inaanza kunipokea vizuri sana
Kwa hapo awali ulikuwa unavaa mavazi ambayo sio ya heshima,
kabisa. Yani mimi mavazi ya kiume nilikuwa navaa ya, yani asiyostahili kabisa kwa mtoto wa kike.
mavazi ya kiume ambayo sio sawa. Basi una neno lipi la kuweza kuwashauri wasichana wenzako ambao bado hawajajiunga MEDEJ na bado wanavaa mavazi ambayo sio sahihi?
Mimi nawakaribisha sana MEDEJ, maana inaelimisha na inafunza pia, na tuna mwalimu mzuri sana. Kwa hiyo wakaribia sana MEDEJ, tunawaalika pale G1 ndio tunapofanyia mazoezi yetu ya MEDEJ. Kwa hiyo karibuni sana mabinti, ili muweze kuelimika kama mimi, maana nilikuwa ni mtovu wa nidhamu, yani nilikuwa ni sieleweki, lakini nilivyojiunga tu MEDEJ kwamba nimebadilika sana. Kwa hiyo ningewashauri kwamba wafananie kama mimi na wajiige kutokea kwangu na waje tushirikiane MEDEJ ili wapate kuelimika na kufunza hata familia zao huko mbeleni.
Eh bana, umemsikia huyo ni Flora kutoka MEDEJ. Nani? Neema? Ya Neema, kumrazi. Neema kutoka MEDEJ bana amesema kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anavalia mavazi ya kiume, lakini baada ya kujiunga na MEDEJ sasa hivi amebadilika, anavaa hadi nguo za heshima. Anavaa nguo za heshima pia za bei mbaya sana. Kwa hiyo anawashauri wanawake ambao bado hawajajiunga na MEDEJ na mna hali ambazo ni tofauti tofauti, mmekaribishwa MEDEJ na nyinyi mje mjifunze mambo kadha wa kadha. Basi tunamrudia mwalimu kutaka kuweza kujua MEDEJ, chimbuko la MEDEJ hasa kiufupi, utuambie hata chimbuko la MEDEJ ilianza vipi mpaka sasa hivi MEDEJ inajihusisha na nini hasa?
Okay, sawa. Samahani kidogo maana unajua bado tuko kwenye hatua za maandalizi. Kwa hiyo kuna mambo bado yananihitaji. Nitajibu swali kama ulivyouliza.
Kiufupi tungetaka tu kujua chimbuko la MEDEJ ilikuwa ni mwaka gani na mwanzilishi alikuwa ni nani?
Yes.
Kiufupi.
Tukizungumzia MEDEJ, chimbuko ya MEDEJ ni Dr. Moshi.
Dr. Moshi.
Moshi Movis Machinda Ambaye ndo mbeba maono, sorry. MEDEJ ilianzishwa tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu, ambao in fact ingekuwa kama ni maadhimisho rasmi kabisa siku ya MEDEJ tungeyafanya jana, kwa sababu jana ndo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya nini, ya MEDEJ. MEDEJ ilianzishwa kwa malengo kama yale niliyoyasema, japo niliyazungumza kwa uchache, kuelimisha vijana elimu ya maisha. Lakini ukiachana na hilo, pia kusimamia tamasha au hafla mbalimbali za kimungu, miongoni mwao ikiwa ni harusi za watu wote, lakini pia uzinduzi. Ukiachana na hilo, pia tulijaribu kufanya semina kwa lengo la kuendelea kufanya nini, kuelimisha vijana. Na mwisho kabisa tupo au ninazungumzia sasa ambayo tunaifanya na tuliifanya, tunaendelea kuifanya na tuliifanya. Tupo kwenye hatua ya kuweza kuwaona ndugu zetu ambao wenye mahitaji maalum. Nikizungumzia wenye mahitaji maalum namaanisha wapo wasiojiweza, wajane, mayatima, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa, MEDEJ, ukisema MEDEJ, mwanzilishi wa MEDEJ ni Dr. Moshi. Yes.
Dr. Moshi Machinda.
Yes.
Haya, asante sana ndugu mwongozi Faraja Peter Mtenga.
Yes.
Asante sana kuweza kutupatia moja kati ya chimbuko la MEDEJ, vile pia na baba mbeba maono wa MEDEJ alikuwa ni nani. MEDEJ chimbuko lake tumepata kuweza kupata picha kidogo ya MEDEJ. I think tumeshukuru sana kwa muda wako. Una neno lipi basi la kuweza kuwashauri vijana ambao wapo nje na MEDEJ, vile vile pia wana maadili ya tofauti tofauti?
Okay. Kwanza mimi nitoe shukrani kwa sababu leo hii naweza nikaa nazungumza mbele ya jicho moja ambayo ni kamera, lakini ujumbe wangu ukawa unapokelewa kwa macho mengi, kwa maana ya kwamba wako wengi ambao wanafuatilia sana mambo ya nje kwa njia ya mtandao, tofauti na nini, tofauti na kwa kawaida. Tuseme kwa mfano tumeandaa hafla kama hili ambalo lilikuwa ni kwa watu wasiopungua 60, na 60 haitoshi kubeba ujumbe wa MEDEJ. Kwa hiyo kama kunakuwa zile tour za media kama hivi zinatusaidia kwa sababu ya kuweza kufanya nini, kufikisha ujumbe mbali. Kitu cha kwanza nitasema karibuni MEDEJ, tujifunane. Lakini pia ukiachana na hilo, vijana tujisimamie na tujielewe sisi ni akina nani, kwa sababu moja ya sababu inayofanya mmomonyoko wa maadili kuweza kutitia au kuweza kuwepo kwa asilimia kubwa ni kutokana na mkumbo. Walio wengi tunakosa ule usimamizi. Hatuishi maisha yetu, lakini tunaishi maisha ya watu wengine, kiasi kwamba tunapoteza ule uhalisia kabisa. Angetakiwa kuniona mimi kama Faraja, lakini ananiona mimi kama Diamond, kwa sababu na expand ni Diamond, na naamini kuwa Diamond ndio sababu ya ujana wangu kuonekana ni ujana bora zaidi ya mtu mwingine. Kwa hiyo tujaribu kuishi uhalisia, utatusaidia sana kuwa kama vijana. Barikiwe sana.
Aya, asante sana ndugu mpenzi kuweza kuwa nasi toka mwanzo wa kipindi mpaka tumekaribia kuweza kufika muda wetu kutamatisha kipindi. Tulikuwa naye moja kati ya wakuu ama waongozi wa MEDEJ, na ameweza kuweza kutoa mambo kadha wa kadha ambayo yanayohusu vijana na ushauri. Mnahitajika mje MEDEJ ili muweze kupata mafunzo. Vile vile kauli ambayo aliongea hapa ni kwamba tunatakiwa tuweze kuishi uasilia. Kwa maana ambayo watu wengi tunapenda kuishi maisha ambayo ni ya kuiga. Unatathminiwa kama mtu fulani aliyekuwa wewe sio yule mtu. Ulikuwa nami Fido Mafungo mwanaume asiyekuwa na mchepuko chuma cha gusa wanase Mr Vibration kile kibwana au mkongomani. Kwa kibwana nitage chukuma, kwa Kiswahili nitaga mtetemo. This is JPS TV Online. Asante sana kwa kuwa na subscribe, like, comment hapo chini kwa kupata zote. Ciao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.